Lovers, mambo vipi? Wiki yako I hope imeanza vizuri kabisa, uko na vibe positive, uko na energy positive, lakini uko na afya njema. Karibu kwenye episode nyingine ya Fashion Clock. Jina langu ni Annieindependent. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram pamoja na TikTok na YouTube channel unanipata kama Annieindependent, and please kwenye YouTube channel subscribe, kwa sababu utakutana na content pale za Fashion Clock ambazo huenda hapa kwenye TV ulipishana nazo. Lakini pia tufollow kupitia page ya TVE Tanzania kwenye Instagram. Kama una swali, una ushauri, unaweza ukatuachia pale. Sasa episode ya leo it has a lot to offer, kwa hiyo stick around, usiende kokote. But before that, naomba nizungumze na wanawake ambao wanajipenda, wanapenda kujihudumia, wanapenda muonekano wao na kuhakikisha muda wote wako comfortable kwenye vazi walovaa, lakini wako smart. Shaima Empire ni mtu sahihi sana kwako wewe mdada ambaye unajipenda, wewe mwanamke ambaye unapenda kuvaa vitu vizuri. Anapatikana Dafri Market ukienda pale, lakini pia unaweza ukampigia simu kwa kupitia namba ambayo iko kwenye screen. Anaweza tu kupitia WhatsApp mkachati, akakwambia ni kitu gani unahitaji, na wewe ukachagua kile ambacho unakihitaji, alafu ukafanyiwa delivery pale ulipo bila kuhangaika wala kupata mahangaiko ya aina yoyote. Alafu nikimaliza kuongea sasa na wadada wanaojipenda, naomba nizungumze na wale watu ambao wanapenda mijengo yao, yani nyumba iwe classic, nyumba iwe smart, furnitures ziwe kali ndani, milango iwe mizuri. Hawa ni watu ambao wanamhitaji sana Flo Designs kwa sababu yeye atahakikisha furniture za nyumbani kwako ni classic, ni smart, yani sofa mtu akiingia ndani kwako lazima atamani kutokuondoka kwa sababu sofa hiyo itakuwa very comfortable. Kumbuka anaweka spring and fibers, good finishing, kitambaa kizuri, muonekano utakuwa very smart kwenye nyumba yako. Kwa hiyo nenda Instagram, andika flo_designs tz, screen inakupatia namba ya simu, wasiliana naye, nyumba yako iendelee kuwa smart and classic as you are. We take a chill pill, tukirudi tunapita kwenye With Annie.
With Annie.
Kadri siku zinavyozidi kwenda na vitu huwa vinabadilika na kuboreka zaidi kulingana na teknolojia ambavyo inakuwa. Kuna vitu kama online business ambazo sasa hivi zimetengeneza wepesi sana wa maisha, kwa sababu mtu hauhitaji kufunga safari na kwenda labda kwenye duka fulani ili uweze kupata kile ulichokuwa unakihitaji. Unaweza ukakaa nyumbani kwako ukapiga simu kikafikishwa mpaka nyumbani kwako. Sasa leo niko na mfanyabiashara ambaye katika ulimwengu huo pia wa online business anaufahamu vizuri, lakini pia yuko kwenye Fashion Clock kwa sababu anazijua sana raba. Kwa hiyo leo kama ni mwanaume stick around, lakini kama ni mwanamke unapenda raba stick around, na kama unapenda kumnunulia boyfriend wako ama mume wako raba, leo stick around, there's a lot ambavyo utajifunza. M2babu, mambo vipi?
Yeah. Ah, sawa kabisa.
Uko poa?
Alhamdulillah, everything is all set.
Okay, lazima uje umevaa raba eh?
Yeah, lazima nimevaa raba.
Eh? Maana ndo maisha yako.
Yeah, ndo maisha yangu na hata nikilala huwa mara nyingi ndoto zangu ni sneakers.
Na umeoa?
Yeah. No, bado.
Ile siku yako ndo unaweza ukavaa suti na raba eh?
Ni moja ya plan yangu ambayo naiwaza.
Ah, wacha.
Yaani lazima, ni lazima ya.
Bibi harusi mtarajiwa akisema hataki.
Anajua nini nafanya, nafikiri atajua nini nafanya.
Ah, sawa, anaelewa, lakini unajua wanasemaga harusi ni ya mwanamke.
Yes, harusi ya mwanamke itakuwa ni ombi. So, ananipenda mimi, atapenda ambacho nakifanya.
Apende na tabia zako.
Ya, atapenda ambacho nakifanya.
Ukipenda ua, I mean ukipenda boga penda na ua lake.
Sidhani kama penda na ua lake. Sidhani kama issue ya raba tutapishana ashindwe kuvaa.
How is business?
Business is cool.
Kariakoo inasemaje?
Kariakoo, alhamdulillah, kila kitu kinaenda sawa.
Wakati unapata wazo la kufungua biashara, kwa nini ulichagua Kariakoo kama sehemu ya biashara yako kuwepo?
Kwanza nilikaa Kariakoo muda mrefu kabla ya kufungua biashara yangu binafsi. Nilikuwa nimefanya biashara kwa watu au kwa ndugu zangu, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo experience niliipata nikiwa still young, nilipata hapo. Kwa hiyo nikajikuta nimebobea Kariakoo na nitatoka nje ya Kariakoo pia nikafanya. Yes.
Nje ya Kariakoo umeshafanya?
Nje ya Kariakoo ninafanya lakini online, lakini very soon from now tutakuwa na branch yetu, tutawataarifu, haitakuwa Kariakoo pia.
Mapenzi yako na raba yalianza kipindi gani?
Mapenzi yangu na raba yalianza muda mrefu sana. Kuna some of pictures za utoto nimevaa Jordan, ni muda mrefu sana. Kwa hiyo nimejikuta niko in deep kwenye raba.
Okay.
Yes.
Siku zinavyozidi kwenda maisha huwa yanabadilika, especially kwenye ulimwengu wa fashion.
Yes.
Vitu vinakujaga kama trend, yani vinakuja alafu vinaondoka.
Yes. Yes.
Kuna kipindi raba kwa mfano kama All Star ilikuwa yani ukivaa ile raba Tena ile All Star yenye black and white, wewe ndo mjanja kitaani, yani uwe mwanamke uwe mwanaume.
Yes.
Zikaja zile ambazo zilikuwa ni ndefu, zikaja fupi and all that. Sasa hivi tuko kwenye viatu vingine. Hizi trend nyinyi kama wafanya biashara mnawezaje kucope nazo ili biashara yenu ibaki on time?
Okay. Kwanza zamani nyuma kidogo, tukija miaka 5 nyuma, soko letu lilikuwa liko chini, kwenda na trending tulikuwa kitu ambacho tunashindwa. Labda mfano ilikuwa kwenye Converse, ilikuwa trouser ya Chuck Taylors. Watu walikuwa wanavaa kuchana Converse, mtu kaja asema nataka Converse Chuck Taylors. Mtu huyu unajua kwanza anajua Converse, iko ndo kitu cha kwanza, alafu pia ni mjuaji yani in deep. Kwa hiyo sasa hivi sasa tunatoka huko tunaenda kwenye soko jingine ambapo M2babu Sneakers tumetoka huko. Sasa hivi tunakuja updated sneakers. Kama leo wametoa Cactus Jack Jumpman. Hii ni mpya kabisa.
Hiyo ni leo.
Hiyo ni leo tunazungumza.
Ah, okay.
Ni kiatu kimetoka leo. Lakini ukija nyuma wametoa Nike SB Jarritos. Hii Jarritos ni juisi ya Kimexico. Hizi sneakers zinakuwa zina story behind, watu wengi wanakuwa hawajui. Na hizi kwenye brand za raba huwa wana team up. Jarritos juisi ya Kimexico wali team up na Nike, wakatengeneza Nike SB X Jarritos. Kwa hiyo ni one of the best sneakers. Tukatoka hapo tukaja kwenye Air Force Tiffany ambazo hizo ni released mpya kabisa nakwambia. Kwenye Air Force Tiffany, Tiffany ni kampuni ya Jewelers. Wali team up tena na Nike wakatoa Nike Air Force Tiffany ambayo kwenye sole nyuma ina kama kito cha silver kunani kuendeleza biashara yao na Nike. Kwa hiyo behind imekuwa hivyo. Na sasa hivi soko lilivyo, kwa labda tukivaa Jordan Black Cat, watu wengi wamekuwa wakija na Black Cat, Black Cat. Lakini miaka hii especially kwa M2babu Sneakers tumeweza kutoka huko. Kiatu kikitoka leo hii tutazungumzia M2babu Sneakers kitakuwepo, ambapo mtu anaweza kaja. Zamani ilikuwa tukiona viatu tulikuwa tunaona kwenye page za wenzetu, labda kiatu Za nje, umeona Fatek tulikuwa tunaona huko, lakini sasa hivi sasa tumetoka huko, kile kiatu ambacho ni latest na hapa pia unakipata.
Za nje. Okay, hapo nimekuja kuinclude na technology kwamba imerahisisha maisha yawe mepesi sana. And ukizungumzia technology tutakuja pia kwenye swala la information, watu kufahamu vitu. Kwa sababu naamini kuna viatu hapo umetaja, kuna mtu pia anatutizama naye yuko surprise as mimi nilivyokuwa surprise kwamba kuna viatu vya majina hayo. Tukija kwenye hao watu na information wanazofahamu. Kwa sasa hivi Watanzania ama soko hili la East Africa wanauelewa kuhusiana na raba na sneakers as vile ambavyo wewe unaongea?
Kwa sasa hivi siku zinavyozidi kwenda, uelewa huu unakuwepo. Mtu kukutumia kiatu ambacho kimetoka leo, Nike wame release labda brand kiatu fulani, na baada ukakaa wiki mtu akakuuliza hiki kipo. Tumepiga hatua kubwa sana tofauti na tulivyotoka nyuma. Ndio tunazungumzia mitandao na teknolojia kwa ujumla, lakini nyuma hatukuwa kwenye soko hilo. Lakini sasa hivi kama tukizungumzia mimi binafsi, mimi nimekuwa tukitoa released sneakers kila leo, kila leo, hata ukipita kwenye page yetu tumekuwa mfano hii, mimi nimevaa Adidas Bad Bunny. Bad Bunny ni msanii hope unamfahamu. Imetoka ni mwezi uliopita, lakini sasa hivi tunayo. Ila soko nyuma ilivyokuwa, ilikuwa kikiatu kikitoka leo ili kija hapa inaweza ikachukua almost 4 months,
Ya, mpaka miezi 6.
Ambapo utakuta sasa kwa wenzetu washa release hapa kati viatu vingi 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 vingi. Yeah.
Wanawake, kwa mfano mimi nikiona raba online labda kwenye page fulani, nikatamani kuinunua, before kununua lazima nimshirikishe mwanaume, huenda ni kakaangu, ni boyfriend, yani mwanaume yote lazima nimshirikishe kwanza, anishauri ndo ninunue, kwa sababu naamini wanawake wengi tuna lack ama kuwa na interest ya kujua vitu vingi sana kuhusiana na raba.
Yes.
Wanawake wa Tanzania wanazijua raba kweli?
Kwa sasa hivi wanajua, lakini si kwa ubaya labda kwa wanawake wa Kitanzania, si kwa ubaya, wasininoti vibaya, lakini kwa soko la East Africa wa mabinti wa Kenya wanafahamu zaidi, wanafahamu zaidi. Kitu kinaweza kuwa latest akakutumia kwambia mimi nipo Kenya nahitaji kitu fulani, ni latest, wakawa wanajua. Kwa hiyo wametutangulia kiasi fulani. Kwa mabinti wa Kitanzania So far nao sasa hivi wanaenda poa, lakini before ilikuwa wanavaa tu Air Force nyeupe, kwa inapendwa sana Panadol. Ni moja ya Air Force ambayo inafanya vyema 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 kwa siku zinavyozidi kwenda na mpaka sasa. Kwa hiyo tukija labda kwenye SB, wasichana wanavyoenda wa Kitanzania nao wamekuwa sasa hivi wanakuwa tofauti na tulivyokuwa awali.
Okay, nadhani wanawake wa Kenya tu ni kwamba wanaume wao wako karibu sana na wao, ndio maana wanazifahamu zaidi raba. Hiyo tukubaliane nayo tu.
No, no, no. Hata sisi wanawake wanaume wa Kitanzania tupo karibu sana na watu wetu.
Kwa nyinyi ndo hamtujuzi.
Tupo karibu na watu wetu.
Nyinyi ndo mnatunyima information.
Hapana, utakuta mtu mwingine hayuko interested na raba hiyo pia.
Oh, that's true.
Lakini kwenye swala la fashion unaweza ukavaa raba, mwingine anaweza kusema mimi navalia raba wapi? Unaweza labda akaamini raba ni kiatu fulani ambacho utavaa kwa mabinti hakina, yani anaona hadefine vizuri, lakini anaweza akavaa hijab lake then akavaa sneakers kali na akapendeza.
Speaking hapo kwa mwanamke kuwa defined vizuri akivaa raba, kuna clip nilikutana nayo ambayo mwanaume aliulizwa swali kitu gani akimkuta mwanamke amevaa atamdefine kama huyu mwanamke ni mgumu fulani, yani kaksi.
Yes.
Akasema akimkuta mwanamke amevaa Air Force, yeye anamdefine kama mwanamke ambaye ni kaksi sana. Kwenye brand za viatu ambazo unauza, do you believe kwamba hii Air Force ni brand ambayo haimfavor sana mwanamke?
Hapana, hapana. Kwa experience yangu ya miaka 10 na zaidi, mimi nikiona mwanamke anavaa Converse, especially black cat ambayo inakuwa ni nyeusi tupu, huyo hata umwambie hii itakupendeza, hataki kuchange mindset yake. Hao wanakuwa ni very strong yani. Yeah. Lakini kwenye Air Force nimesema awali wanavaa sana Air Force, inavalika sana sana. Kwa hiyo imekuwa hata yule ambaye si gang kama tunavyosema anaweza akavaa Air Force, lakini kwa experience yangu Converse, Vans ndio viatu ambavyo utakuta binti kweli akivaa. Yes.
Ukiachana na hijab, kuna vazi gani lingine ambalo nadhani mwanamke akivalia raba anapendeza?
Yes. Kwa sasa hivi pants zimekuwa akivaa raba anapendeza sana sana. Yes.
Girlfriend wako atakuwa na raba nyingi ndani, eh?
Yeah, anazo nyingi sana.
Za kutosha.
Nyingi anazo kwa sababu labda kama mimi huwa nikiipenda kiatu huwa ninamwagizia na yeye. Yeah, anamwagizia labda namuona yeye na yeye 38. Nitamwambia niwekee hiyo, mwekee. Yeah.
Hivi siku hizi wauza viatu wengi mnauza viatu ambavyo ni unisex, kwamba anaweza akavaa mwanamke na mwanaume.
Yes. Yes.
Kwa mtu ambaye hafahamu hichi kiatu ni unisex, especially najua kwa wanawake baadhi, ukitaka kuchukua kiatu especially raba, unawezaje kugundua hii ni unisex?
Yes. Ndio. Ndio. Cha kwanza kiatu uligundua unisex. Kuna some of sneakers huwa zinatoka size 40 up 44. Hiyo utakuta ni ya kiume tupu. Kuna sneakers zinatoka kabisa hii 40 up 44. Si unisex. Sneakers zikianzia 35 up 47. Ila sasa sisi kwa soko letu hili mara nyingi huwa tunaishia 45. Hatufiki size ya 46. Ni wachache mno. Lakini kwa 35 up 45 unajua iko kiatu ni unisex. Ila kuna some of sneakers hawatoi 36 up 40.
Okay.
Yes.
And kuna hii kauli bana, watu huwa wanaitumia, ukimkuta mwanamke mguu wake umeanzia 40 na kuendelea, huyo sio pisikali. Mwanamke pisikali unavaa 40 kushuka chini. Hii kweli?
Yeah. Mi nadhani si hamna, sio hivyo. Swala la size, kuna binti mwingine ni mzuri, umeona mzuri, ni piskali kama ambavyo tunasema. Lakini swala la size ni mambo ya Mungu sasa hayo. Mungu mwenyewe ndo amedecide amuumbe huyu anavaa 41. Hizo ni some of jokes tu ambazo tumependa kuweka, lakini si kama msichana anavaa 41, 42 si piskali, no, haiko hivyo.
Okay. Sasa hivi uko na duka ambalo liko Kariakoo peke yake. In future, do you have plans ya kuwa na branches and plan yako maybe unaona biashara yako inaweza ikawa sehemu zipi ambazo ni nzuri kwa ajili ya biashara yako?
So far kwanza, kabla ya kwenye branch tumeweza kufanikiwa kuvuka mipaka ya hapa
Ya Tanzania.
Ya Tanzania. Tumeweza kuuza viatu Ujerumani, tumeweza kuuza viatu Norway. Ukipita kwenye page yetu utakutana na hizo na Clients wetu wanavyofurahi kupokea vitu vyetu. Kwanza tunahakikisha kitu tunachokupa wewe ni kizuri, customer satisfied, na uweze kurudi after transaction. Kwa hiyo mtu kiatu kinaweza katoka leo, Nike labda ametoa kiatu Ujerumani, wanatoa labda 15,000 pieces. Hivi viatu vinakuwa vinaisha in 2 hours, watu wame pre-order, Vimeisha.
Vimeisha.
Kwa hiyo sasa mtu labda ameipenda Jarritos, kaipenda kama sasa hivi kuna hii Jordan Low Golf Cactus Jack. Hii ni latest kabisa ya Travis Scott. Imeisha kwa wenzetu. Kwa hiyo hadi waje watoe tena, mtu yuko nje ameona M2babu sneakers iko, anaiagiza direct. Umeona, na yuko tayari kulipa transportation fee na vitu kama hizo. Kwa hiyo tumeweza kufanikiwa kuvuka mipaka ya hapa. Pia kwenye branches tupo kwenye hatua za mwisho za kufungua branch yetu nyingine hapa Dar es Salaam. Tutawa inform, tutakuwa na branches nyingi nyingi. Kwa hiyo sio lazima mwingine anaona Kariakoo disturb, kuna ni kuingia Kariakoo, nimeingia Kongo, nimeingia nini. Kwa hiyo
Hapati parking.
Mwingine anaweza akaona mimi kuagiza kiatu online, tunaweza tukamhakikishia sisi tuna verified authentic sneakers, lakini haamini. Vipi aje hapa center labda Mwenge apate? Sio lazima aje Kariakoo, pia tupo huko. Muda mfupi kutoka sasa tutawa inform.
Speaking of mtu kuagiza na kupata imani, kumekuwa na nadharia ya watu wengi kuamini kwamba Kariakoo ni sehemu ambayo kuna room kubwa sana ya kupigwa, especially ukiwa unaagiza kitu uletewe. Kwamba unaweza ukaagiza kiatu alafu kikaletwa sio kile ambacho yani kinaonekana kama vile, lakini quality yake sio ile ambayo ulikuwa unaitarajia. Yes. Ili swala la watu kupigwa linapokuja swala la kudeliver na asifike mwenyewe dukani kwa Kariakoo, kwa nini limeshamiri zaidi?
Hili swala limeshamiri kwa sababu kwanza tunazungumza kuna uaminifu kwanza kwa mfanyabiashara. Mtu ambaye anafanya kitu hiko nadhani pia haangalii future yake. Umeona? Kuna life after transaction. Tumefanya biashara, nimeuza kiatu kwa Fashion Clock, then nikakupa quality ambayo hauridhiki tofauti na uliona kwenye picha. Sidhani kama utaweza tena kurudi. Kwa hiyo hao watu kweli wapo hadi sasa hivi, lakini before ya kununua kiatu na napenda sana watu wajue more information about sneakers, ili kwenye ile picha kwambie nataka kiatu changu labda ni Tiffany, logo ya Tiffany iweko, nataka Nike iwe hivi. Kama ushawahi kuona nyingine labda Jordan
Kuna Jordan fulani hivi amekaa
ame dunk hivi, ame dunk hivi. Kwa hiyo so must uwe na details kwanza.
Mnatuvuruga mpaka tunasahau Jordan original ni amekaa vipi, ule mpira ameushika vipi.
Kuna Jordan mwingine amedunk na mguu, amepiga na mguu. Kwa hiyo
Kuna moja nilikutana nayo picha online, amenunua viatu vyote ni Jordan, lakini mguu huu Jordan huyu kakaa hivi, mguu huu Jordan huyu naye.
Yeah. So nafikiri hata kwenye watu ambao wako na namba yangu nimekuwa nikiweka sana hizi joke za Jordan ili ni kuwapa watu elimu ya information za sneakers. Watu wajue kabisa kitu ambacho mimi nakitaka. Nataka pure leather, nataka Jordan awe hivi, awe hivi. Kwa hiyo kabla hujanunua kitu ani, jitahidi kwanza, umependa sneakers, hebu ifuatilie. Hii sneakers iko hivi, iko hivi, iko hivi. Na mfano kitu kingine kwa sisi M2babu sneakers, hatukwambii ulipe hadi uone kitu chako. Tumekuwa tuna utaratibu huo. Upo sehemu nakwambia okay, around in Dar es Salaam supplier wetu atakuletea kiatu. Umeridhika na quality hii ndio unaitaka, you can pay. Na pia nje ya mkoa tuna suppliers. Umeridhika kweli quality naitaka hii, naitaka hii size iko hii, unalipa. Ni hiyo customer satisfied.
Natamani kujua kwa sababu pia nakutaga wanaume wana debate sana kwamba duka hilo wanauza original, duka hilo sio. Quality ya viatu ambavyo tunavaa. Najua kwa Tanzania inawezekana visiwe vinaingia original ile grade 1, lakini naamini hivi vitu vinaenda kwa grade. Like kuna grade 1, grade 2 mpaka uje umkute yule mchina wa mwisho kabisa. Sasa hivi ambavyo tunavipata kwa M2babu, tunapata quality ipi?
Sisi tunapata verified authentic sneakers, ile grade 1 kabisa. Kwa sababu gani tunapata grade 1? Nimekwambia mtu yuko outside of Tanzania anaagiza kiatu kutoka kwetu sisi. Kwa hiyo hadi anarudi tena mara ya pili, mara ya tatu.
Hii ni quality yetu ni nzuri. Swala la kusema quality labda za huku ni cheap, huwa kuna kitu kimoja nimezungumzia hapo awali pia. Wanavyozitoa hizi Nike huwa kuna kuwa na quantity, labda zinatoka 15,000 tu. Na kwa nini nao wanatoa hivyo? Labda utaenda kwenye warehouse ya Nike watasema leo Arizona tuna kopi hizo, after 2 hours zimeisha kama nilivyozungumza. Kwa hiyo kunakuwa kuna limit ambavyo hawataki wenyewe hizi viatu ziwe copied, ndio maana kunakuwa kuna limit. Kwa sisi tunavyokuwa na kiatu chetu, labda sasa sisi tutakuwa labda tuna pisi 3,000, tuna pisi 5,000, tunazingatia kwanza quality yenye ubora ambayo kwa soko letu hili la East wengi tunaweza tuka afford, umenifahamu? Sasa kwa soko la wenzetu tukija labda kiatu kimetoka leo Nike, kinachofanyika watu wame pre-order kimeisha, na kuna watu wananunua hivi viatu kama StockX, kuna Fatek, wao wanachukua ule mzigo then wana upgrade price. Kama ilikuwa labda ni USD 300, itapanda USD 350. Ndio maana viatu unaona vimekuwa very expensive sana. Kwa wenzetu mtu anasema Ulaya kiatu dola 350, huko Afrika hatuvai original. Kweli fake vinatoka viko vingi, lakini kwa upande wetu sisi sasa, kwanza tumezingatia quality ambayo after transaction umeweza kurudi na quality ambayo itakuridhisha kutokana hata na bei yetu kidogo inakuwa iko tofauti na hawa watu wengine.
Okay.
Yes.
Kwenye issue ya online pia kumekuwa kuna watu wengi ambao wanatengeneza page fake kwa ajili ya kuwapiga watu. Mtu tu anatokea huko anajiita M2babu, alafu anachukua picha zako na yeye anaposti anaweka logo yake kwa ajili ya kuwaibia watu. Hii umeshawahi kukutana nayo?
Sana.
And sasa hivi una take cautions gani ili wateja wako wawe wanapata uhakika na usalama wa kwamba hapa nazungumza na M2babu original?
Okay, muda mfupi kutoka sasa page yetu itakuwa iko verified. Ikishakuwa verified, ukienda tu M2babu sneakers ya mbili sneakers utakuta iko verified. Kwa hiyo hakutakuwa na M2babu nyingine ambayo itakuwa verified ambayo utasema nimenunua kiatu kwa M2babu nimepigwa. Ila before kuwa verified, labda niseme mara nyingi sisi kabla mtu mimi hajaja kununua kiatu kwangu, huwa nimekuwa ni mtu wa kumpa ushauri kwanza. Labda nataka kiatu fulani, labda kwambia fulani, nimenunua kiatu duka fulani, tumevaa wiki mbili, kimefumuka. Hem, niambie kiatu chako wewe kina extra gani nisijilaumu. Umenifahamu? Kwa hiyo kabisa tunakuguarantee, nakwambia kiatu chetu fuata tip hizi. Kuna watu hata kwenye mambo ya kuwash viatu pia limekuwa tatizo.
Kwa nini ulijiita M2babu tena yenye namba 2?
Okay, mimi nimejiita M2babu kwa sababu moja. Saiko yangu mimi kubwa ambayo nimekaa, mimi nimekaa yani Uswahilini. Nimesoma pia shule hizi zetu za serikali. Kwa hiyo sehemu ile crew yangu kubwa ilikuwa ni watu fulani watata, yani muda wowote kinapigika. So kama hapa mimi nina alama nimepasuka. Yeah. Ilikuwa ni mimi sasa binafsi, ilikuwa hata ugomvi umeanzishwa, labda nimepigwa, nimefanyaje na gang nyingine. Mimi ilikuwa ni mtu ambaye napenda amani. Yaani naweza mtu akanizingua afu nikakaa kimya. Watu wakasikia huyu jamaa Ramadhani amepigwa. Kwa baadaye sasa imekuwa vile wakasema huyu anakuwa kama M2babu, kama mzee anapenda amani, anapenda amani, kaja M2babu, M2babu, M2babu. Kwa hiyo hadi leo imekuwa M2babu. So tukaja tukaigeuza. Kumekuwa na watu wengi hizi sneakers, labda mtu anajiita hivi, anajiita hivi. Sisi tuliamua tuwe M2babu sneakers. Kuna utofauti ukisikia tu sound M2babu sneakers. Kwa tulipofika unaona kabisa verified authentic sneakers pia limekuwa lina faida kwetu. Yeah. Short story about M2babu.
Shukran sana kwa kuja M2babu, umetisha sana.
Asante.
Na siku hizi bado ni vile vile mpole, yani mtu akikuzingua umetulia.
Ya, mimi ndo niko hivyo. Mimi ni mtu wa utani sana. Mimi ni mtu wa utani sana sana. Kwa hiyo huwa napenda tunataniana hata na wateja ambao tunazungumza.
Hata kama umekaa na baby mahali afu mtu akazingua.
Sasa kuna muda itakiwa kuwa mnyonge hivyo huko na yeye. Kwa ila sisi tumekuwa hata wateja wetu. Kuna wateja ambao labda mtu anaweza kukuuliza tu kiatu. Hamjafanya transaction yoyote ya kibiashara. Tumesave tu namba tukataniana, tukataniana, najua ipo siku tutafanya biashara. Kwa hiyo nimekuwa mtu wa masiara sana.
No, okay. And I think inakusaidia sana kwenye biashara.
Yeah. Sana sana, kwa sababu hata vitu ambavyo mimi naposti mara nyingi utakuta labda mtu amekwambia M2babu nataka labda kuna zile spelling zile watu wamekuwa wakosea, Nataka raba lakini ni 12,000. Zile niko huku Njombe, niko wapi, sijadharau mikoa, lakini tumekuwa tumeweka sana utani kwenye biashara. Kitu kimoja labda wewe kwa ukiangalia kwenye biashara, labda mtu anafanya biashara ameposti sneakers sneakers sneakers, inakuwa kama kwenye status unaona uvivu kuview, Umeona, unaona this guy yuko very serious.
Yuko serious sana.
Kwa unakuta una skip, una skip. Kwa tunachokifanya sisi kwenye hii mitandao yetu, sometimes tunaweka tuna have fun, tunaweka kitu cha utani, mtu atasema atacheka, akiscroll inayofuata atakuta Wow, hiki kitu nimekipenda.
Biashara.
Kwa hiyo ya, tunaendesha hivyo biashara yetu ya.
Kwa ni creativity.
FC Tips.
Ya M2babu Sneakers hapa. Kuna tip tano leo nakupa jinsi ya kutunza viatu vyako. Swala la kwanza kabisa la wavaaji wa sneakers, kitu cha kwanza cha kutunza sneakers yako, hakikisha unapovaa sneakers yako baada ya kuivua umeifuta vumbi, isikae na mavumbi hadi kesho yake, na pia ukawa na cleaner yako, ukaiweka cleaner na ukaiweka sehemu ambayo ni safi. Tip ya pili kwenye kutunza sneakers yako, hakikisha baada ya kuisafisha sneakers yako usiloweke kwenye maji ikafyonza maji yote. Ifute vyema na sponji yako laini na hakikisha isikae kwenye jua kali la siku nzima, liwe tu jua la kati ya siku, mfano saa 1 mpaka saa 6 itakuwa imeshakauka na utanishukuru. Tip ya tatu ya kutunza sneakers yako, hakikisha unakuwa na sneakers tatu kuendelea, usiwe na sneakers moja, kwani itachoka mapema na kuanza kusema sneakers si verified authentic sneakers kutoka M2babu Sneakers. Tip ya nne ya kutunza sneakers yako, hakikisha baada ya kuivua sneakers yako usiiweke chini ya uvungu kama wengi ambavyo tumezoea, iwe kwenye box lake au kwenye shoe rack ambayo itasababisha kisipigwe na vumbi na kuharibu material zake kama leather au aina nyingine ya material ya sneakers yako. Tip ya tano na ya mwisho ni kama ifuatavyo. Hakikisha unavyotaka kusafiri kiatu chako usikunje kiatu. Hakikisha unapopaka kwenye begi lako viatu viwe vinaangaliana, iwe hivi na hivi, iwe side mbili tofauti. Na pia jitahidi sana, hata kama umechoka, tunajua sometimes kuna kuchoka, usikanyagie kiatu. Ukikanyagia kiatu unasababisha sneakers yako kuchoka mapema mno. Na ya mwisho, hakikisha baada ya kuvua sneakers yako, kama umevaa socks pia na shauri uvae socks, na pia baada ya kuvua sneakers utoe socks yako, usiibakishe kwenye kiatu. Kipengele cha mwisho ni kuhakikisha baada ya kuvua sneakers yako kutoa socks kama ulivaa socks na kuweza kuweka socks peke yake na kiatu peke yake. Hii itakusaidia. Kuna wengine wana matatizo ya miguu kutoa harufu. Kwa hiyo ukishatoa socks, hii itafanya kiatu chako kuwa safe na kuwa kina smell vizuri. M2babu Sneakers napatikana Kariakoo, jengo la Eka House, mtaa wa Kongo na Muhonda. Namba yangu ya simu ni 0718 995166. Instagram M2babu Sneakers, TikTok M2babu Sneakers na mitandao yote ni M2babu Sneakers. Kwa quality nzuri za sneakers, verified and authentic sneakers, ni sisi M2babu Sneakers. Asante.
FC Codes.
Mitandao iko na mambo mengi sana, na ndio maana hapa kwenye Fashion Clock tukaona ni vyema tukupatie Fashion Clock code, zile code ambazo celebrities wanatupostia huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo nimekutana na code ya mrembo bibie nafsi pumzi ya Rayvanny Fahyvanny. Alikuwa anaenda bwana kwenye press huko, of course alipost na press fulani za madili ya pesa. Amevalia suti ya rangi ya light blue na viatu vyeupe. Amesuka corners zake smart kweli, zinaenda nyuma, yani mambo mazuri, makeup is clean, earrings ni nzuri. Swali ni moja, Fahima, hii suti kweli kulikuwa hakuna option ya wewe kuvalia koti ndani? Hadi nachanganya maneno tena, kuvalia koti ndani, kuvalia vesti ndani ya hii koti. Haya basi, umeshindwa kabisa, ungevaa bra peke yake. Hilo pia limeshindikana, ungeweka boob tapes basi.
Na hizi boob tapes naombeni niwaibie siri. Wenzetu bwana, tunaonaga kwa kina Jennifer Lopez, wakina Beyonce wanavaa this kind of outfit na nguo inatulia sehemu moja, wakina Cardi B. It is because kuna namna ya kuweka hizi boobs tapes, hizi boobs tape. Yaani ukiiweka imeshabeba ziwa lako limebebeka vizuri, basi kuna namna hii boob tape uiweke tena iweze kushikamana na koti lako, ili basi hii nguo isifanye movement hapa kwenye kifua, unaharibu. Kwa sababu cha kwanza mwenyewe haukuwa comfortable. The minute tu umeshuka kwenye gari umeanza kuhangaika na kifua. Haitoshi, umetembea unahangaika na kifua mpaka ukataka kuanguka mama. Hayo yote ni mambo ya kuhangaika na kifua kukilinda. Basi angalau hii koti ingekuwa double button, mambo kidogo yangekuwa sawa. Alafu na huyu wa pembeni yako sijui ni meneja sijui ni mhusika, mbona alikuwa amekushikilia kama mtu amesema unaanguka muda wowote, any moment from now you are falling down. Jamani, we wanna be fashionable lakini we also wanna be comfortable. Sio lazima uvae kitu ambacho unajua hautakuwa comfortable nacho. Yani it is obvious haukuwa comfortable kwa sababu muda wote tu ulikuwa unalazimika wewe kufunika kifua, yani kuhakikisha kifua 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 kifua. Hii shughuli watu wameenjoy kifua chako mama, ndio umetaka kuwaonyesha kwamba nimezaa na bado nalipa. Anyways, niache mdomo, inatosha. Ila uache, next time vaa vitu properly. Proper, do not distract us. Kila siku naendelea kuzungumza na nitaendelea kuzungumza kwamba wewe ambaye unaweka muda wako na kutizama Fashion Clock ni mtu muhimu sana. And mimi nikwambie tu nakupenda na kukuthamini sana sana sana, kwa sababu bila wewe bwana, mimi nakuwa tu ni kama najiongelesha hapa mwenyewe, lakini kwa sababu unaweka muda wako na kutizama, basi tunafurahi. Lakini pia ukienda kwenye mitandao ya kijamii ukatufollow na kuacha comments na ushauri, tunakuwa tunafurahi zaidi. Lakini pale tunapata fursa pia ya kuinteract. Kama una swali, una ushauri unahitaji, una kitu pia unataka kuzungumza, uenda na mimi Annieindependent, pale ni sehemu sahihi kabisa. Instagram page ya kwangu ni Annieindependent, ni TikTok account pia. YouTube ukiandika Annieindependent unanipata, na please subscribe kwenye hiyo YouTube channel, tufollow pia kupitia page ya TVE Tanzania. Alafu ukimaliza kutufollow huko kote, nenda kamfollow Shaima_Empire, kwa sababu huyu bwana kwa wewe mwanadada anakufaa sana. Ukihitaji nguo za mitoko ya aina mbalimbali, iwe ni classic event, casual event, weekend getaway, una ka outfit kako ka ofisi unatafuta siku una meeting muhimu, nenda pale. Anapatikana Dar Free Market, lakini pia screen inakupatia namba ya simu, unaweza ukawasiliana naye akupatie kile kitu ambacho unahitaji. Na ukimaliza hapo sasa, ile jioni wakati umetoka kazini baada ya kupendeza, ukirudi nyumbani, na nyumbani nako kuwe kunavutia na kupendeza, nikimaanisha kwamba furnitures ziwe basi zina muonekano mzuri, ziko comfortable, kwa sababu umerudi una kauchovu, ukae kwenye kochi ambalo linakupa comfortability fulani na kuona kwamba you are relaxing. Flo Designs ni mtu sahihi sana kwako, anapatikana kama Flo_Designs kwenye Instagram account, lakini pia unaweza ukampigia kwa kupitia namba ya simu ambayo iko kwenye screen. Uzuri wa sofa zake zina spring na fibers. Nikizungumzia spring and fiber ni ile OG. Emu nenda bwana upate sofa fulani ambayo it's very very comfortable. Ciao for tonight and I'll see you next time.